Basha mimi siachani nazo, anaendelea kukaa nazo. Hawapati na watu
Na usithubutu kuacha ama kuweka sehemu yoyote ile. Maana tukitoka kuzika tu huyo enda akakalie kwao sio hapa.
Eh.
Hivyo hivyo. Na huko msibani wataenda watu wangapi?
Waende watu wangapi? Serikali imetoa ndege kwa sababu ya familia tu na sio machokora wengine.
Hapo hapo sasa kwenye familia. Inamaanisha upande wa mke wa marehemu watakwenda kumzika Abasi watu wangapi?
Sasa unajua wataenda wangapi? Yule aende yeye na watoto zake tu. Wengine kwanza hawana hadhi ya kupanda ndege, watatapika wameenda kuarusha.
Si ndio nasema mwenzangu.
Wewe waache. Wewe cha msingi waambie kwamba nafasi zilizobakia ni za viongozi wa serikali. Kwanza waache wakamzike kakaangu basi. Sio wale wanaweza kupanda pale, wapande costa. Na kama hawawezi wabaki, watusubiri turudi.
Hivyo hivyo.
Eh.
Kwani Mwambe anasemaje?
Huyo Kamwambe naye toka aliponipa maagizo ya kumwambia Chiko asikae hapa, basi simu haijapigwa tena. Nikimpigia hapatikani.
Hivi huyu Mwambe ana sababu gani za msingi zinazomkwamisha yeye asije kumzika kakake?
Jomba, yaani kaka Mwambe na huyu marehemu wote kitu hichi wamewekwa hapa na wake zao. Hapa. Kila kitu ni mwanamke, wamerogwa, wamemalizwa. Na yeye asubiri kufa tu shauri yake.
Yaani sisi wanawake na imani hata Yasinta kasharoga sana.
Kaka, hapo Yasinta unamsingizia. Hapana. Huyu tulikuwa naye ndio gwiji. Wachawi, wachawi, wachawi.
Kwa hiyo hilo ndio wiza alikuwa.
Hi, wewe hujui. Kwao wachawi. Yaani ukienda pale kwa kufanya vup kwa dharura, vitoto vidogo vimewekwa mailizi kama bebi. Nyumba ya wachawi ile haifai. Wewe Yasinta mzee, Yasinta ni kwa mchawi ungemuua.
Hapo nimekuelewa.
Cut.